Kama hujashiba ongeza mingine, usile muhogo wangu hapa. Kwa hiyo unaangalia mtu ambaye unaenda naye. Na tunapozungumzia mapenzi, jana ilikuwa siku nzuri. Of course mimi nimekuacha mara 10. Ila mimi nimekuacha mara moja tu, na ningemwacha nigundua kumbe ilikuwa ndugu yangu yani. Kwa hiyo singekuwa ndugu yangu mimi tungeendelea hivyo hivyo. Tunapozungumzia kuachwa, kuachwa inauma, inategemea na umeachwaje yani, lakini kuachwa kidogo inauma. Kuna kipindi niliachwa mimi, nilikuwa nakaa ndani, nilikaa wiki nzima nalia. Nasikiza wimbo wa Rich Mavoko ule kuchapiwa ni siri za ndani. Ule wimbo ulipigwa wiki nzima asubuhi na jioni, mpaka yule mama mwenye nyumba kesho naamka anapiga deki ameukalili wote. Anaimba na yeye. Ananiuliza wimbo umeutoa wapi? Yeye hajui kwamba mwenzie ule nilikuwa nausikilizia kupoza machungu. Na nilipokuwa nasoma kuna wanawake walikuwa kama watano hivi, nilikuwa nawapenda. Wao walikuwa wanasoma form 1 na form 2. Alafu walikuwa wanasoma mkondo D E F. Sasa mimi kwa sababu wanasoma mikondo hiyo, nikajua waipendi shule, kumbe shule wanaipenda. Sasa kuwatongoza nikawa nimeona muda hauna, nikawaandikia wote barua watano. Alafu nikawapa, nikamwambia saa 6 mnipe majibu yangu. Sasa kwa akili ya kawaida kawaida hawezi kukataa wote watano, kweli wote wakatae. Nikapiga hesabu hapo, watatu wakikubali fresh, wawili poa. Yaani mimi lengo tu nikubaliwe na wachache. Bwana wale watu si kama waliambizana, wakaenda kwa mkuu wakapeleka zile barua. Ikagonga kengele ya dharura, tunaenda na waona wale wadada wako kule mbele kule. Sasa na mshikaji wangu ananiuliza, oya, wale si ndio mademu ambao sasa unawapenda? Nikamwambia hamna mwanangu, nilikata kamba kinoma zamani sana. Mimi nilijua kinachoendelea. Tukafika pale, teacher kama ameniita, akasema Francis, hawa kwanza kawaambia shule nzima kwamba tunatoa mfano leo kwa mtu mmoja hapa, alafu nikapitishwa mimi mbele. Watu wakaanza, huyu yani wanawake watano hawawezi, mbona mwembamba sasa? Mimi nasikia nikawa nimeenda kule mbele, teacher kaniuliza, unajua Francis, ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, tena cha ajabu. Leo tu Jumatatu umewatongoza wanawake watano. Sasa vuta picha, kwa mwezi unatongoza wanawake wangapi? Watano kwa mwezi kama wanawake 150. Mpaka kuja kumaliza form 4, teacher akasema yaani huyu kuja kufika form 2, sasa kwa amemaliza shule nzima huyu. Na akimaliza shule manake anahamia kwetu sisi walimu. Nikamwambia hamna teacher, nitahamia hata shule jirani hapa. Kwa sababu teacher aliniambia ni mfano na mimi nikatoa jibu la mfano, sio kwamba ilikuwa ni kweli. Basi bana, kujitetea haikuwezekana kwa sababu sisi wachekeshaji hakuna kitu ambacho tunaaminika sisi. Mimi hata nyumbani kwetu kwenye vikao hivi vya familia nilikuwa siitwi. Mzee anaweza kaita kikao, jamani baadaye tuna kikao. Lakini mimi ananiambia wewe Francis, kama una shughuli zako endelea tu. Yaani wanaona mimi hamna kitu ambacho nitachangia cha maana. Na nikichangia cha maana utasikia yani mwanangu tangu nikuzae leo ndo natoa kitu cha maana, mchango mzuri. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuheshimika hata shuleni kule. Teacher sisi kuna siku alipanga makundi matatu. Akasema hili kundi limekuja kusoma, hili kundi limekuja kukua. Sasa kundi letu sisi tulikuwa wawili na mwanangu mmoja anaitwa Jude. Akasema hili kundi hawa wamekuja kuchekesha tu hapa shuleni. Na ni kweli tuliondoka shuleni, tulifeli, lakini kama kawaida sio kama nilifeli, kombi ligoma. Naamini mnaelewa swala la kombi kugoma kwa sababu unaweza history ukapata B, bookkeeping ukapata C, biology ukapata C, yaani ukiunganisha hapo utashangaa unapata CCM. Sasa CCM unaenda wapi? Kwa hiyo kombi kugoma issue yake iko hivyo. Sasa wakati tuko form 2 na mwanangu huyo Jube, sasa Jube ndo rafiki yangu ambaye mimi nilisoma naye tokea msingi mpaka mwisho wa safari yangu. Siwezi kuambia form ngapi, lakini nikiongea Kiingereza basi utakuwa unajua kabisa kwamba adamu iliishia wapi. Na nitakuwa naongea Kiingereza kuonesha na mimi kwamba adamu haikwenda bure. Jube yeye ndoto yake kubwa kama nilivyowaambia kwamba ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa askari, lakini cha ajabu yeye ndio alikuwa anaongoza kwa wizi darasani. Sasa huyo atakuwaje askari? Jube alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Debora. Mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Stella. Sisi tulikuwa tunawapenda, yeye kuwatongoza hivi tulikuwa tunaogopa. Sasa ikapita kama mwezi, wale wanafunzi hawakuonekana shuleni wale kina dada, alafu tukaambiwa kwamba sijui wanaumwa, wana pepo eti la ngono. Sasa akaambia Jumatatu wanarudi, na wakirudi, na kawaida pepo la ngono ni kwamba linaanza kuwataka wale rafiki zao, ndio sisi sasa. Sisi tukasema haina shida, lije tu hilo pepo. Ilikuwa Ijumaa, akatuambia Jumatatu anakuja. Sisi Jumatatu ile Jumamosi tukatulia, Jumapili, Jumatatu tuliwahi shule mpaka mkuu akashangaa. Tukahesabu na namba, akasema nyewe kina Francis mmehesabu namba leo? Tukamwambia ndio mkuu. Akasema kuna nini? Hatukumjibu, ila moyoni sema kuna pepo linakuja. Bahati nzuri wale wadada wakaja bana. Sasa akaja, sisi tukajua kabisa hapa wataliamsha. Break ikaja ile saa 4, tukaenda nao kula sijui kunywa chai huko. Sisi Tumefika kule, kila mtu anamwangalia mwenzie kwamba walikiamsha huko niambie. Poa poa. Tukanunua chai, mandazi ilikuwa kama matano hivi. Tunakula. Sasa limebaki andazi moja, tuko wawili, kila mtu kala mawili mawili. Sasa lile moja mimi namwambia yeye, naye ananiambia lile mimi. Sasa mimi kwenye akili yangu mimi sifikirii kama ananijali, mimi najua tu ni pepo linamtuma hivi. Baada ya hapo bana, siku ile pepo lao sio likucharuka, hata tukaelewa lolote. Sasa wakatuahidi, wakati wanatoka kusema jamani, kesho tuna zawadi yenu, kuna kitu tutawapa. Wametuambia sisi na Jumbe kwamba kesho kuna kitu watatupa. Sisi sasa akili zetu sio kama ni zawadi, sisi tunajua kesho watatupa, basi hili pepo hili ndio linaamsha kesho yani. Kwa tuko nyumbani asubuhi, kesho tukaondoka. Mimi nikajiandaa kabisa kwenda shule, nikaondoka na kondom. Jube naye akawa ameondoka nazo. Sasa mimi sikujua Jube kama ameondoka nazo, kumbe naye ameondoka nazo. Alafu cha ajabu Jube moja kavaa mapema kabisa. Sasa anatembea ameweka mikono mfukoni. Uliza, wa Jube vipi mbona mikono mfukoni? Naambia umebeba lakini anasema tayari. Naambia vipi? Anasema tayari. Naambia tayari nini? Anasema njoo uone, yani ananionyesha hivi. Kuangalia hivi bana, jamaa kavaa. Sasa tumekaa mpaka saa 6 wale wakina dada hajatupa chochote. Sasa Jube ile kondomu aliyovaa ikaanza kushuka. Sasa anatembea anashuka anaipandisha. Anaangalia wanafunzi wanashuka anaipandisha. Bwana anaitwa Kipotoshi kutoka Mbeya. Asante.